Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, George Simbachawene amewaonya maafisa utumishi ambao huingia katika mfumo shirikishi wa taarifa za kiutumishi za mishahara na kusimamisha mishahara ama makato ya mishahara kinyume cha taratibu. Simbachawene amesema yapo malalamiko yanayoonyesha uvunjifu wa maadili na ukiukwaji wa taratibu, ikiwemo baadhi ya maafisa utumishi kutoa taarifa wanazozikuta kwenye mifumo hiyo kwa watu wengine wasiohusika. Akiwa jijini Arusha katika mkutano wa mwaka wa wanachama wa Jumuiya ya Utawala wa Umma na Menejimenti ya Rasilimali Watu APAM tawi la Tanzania, ambao umeambatana na uzinduzi wa Jumuiya ya Maafisa Tawala na Rasilimali Watu, Waziri Simbachawene ameonya kwamba hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi ya wale wanaojihusisha na vitendo hivyo.
Sasa mfahamu kwamba sheria yetu ya TEHAMA, lakini pia sheria zetu za kiutumishi zinatambua makosa hayo kama ni makosa makubwa, na kwa sehemu ni makosa ya kimanagement, lakini kwa sehemu kubwa ni makosa ya jinai. Kwa hiyo hatua kali sana za kisheria zitachukuliwa kwa wale watakaobainika kuchezea mifumo ya serikali ambayo inataka kutusaidia katika kuboresha ufanisi. Hili limejitokeza sana, lakini tumefika hatua sasa tutapaswa kuchukua hatua. Na wenzetu mlioko kwenye mikoa, marasi, lakini na wakuu wa mikoa mtusaidie. Sasa masuala ya utawala wa rasilimali watu, utawala na usimamizi wa rasilimali watu ni masuala ya sote kama viongozi. Uongozi wetu unatokana kwamba tunaongoza watu ili waweze kutoa huduma. Kama tukiruhusu mifumo hii ikachezewa na wengine wakataka kuprove kwamba haitusaidii kitu, kwa sababu mifumo hii pia imetusaidia katika kudhibiti baadhi ya mambo ya hovyo. Lakini kwa hiyo kuna watu wengine ambao wanapenda hayo ya hovyo, hawaipendi. Kwa hiyo wanaihujumu kila kukicha. Rai yangu ni kwamba viongozi wote ambao ni watawala, na hapa tunazungumzia utawala na management ya rasilimali watu, ni vitu viwili. Utawala ni wa viongozi, management ni ya kiutumishi. Lazima hivi vikae pamoja. Na mimi niombe katibu mkuu, ikiwezekana tuwaite wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya, na wakuu wa mkoa waje wakuu wa mikoa na rasi, lakini wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya waje na madasi, ili tuwapitishe vizuri kwa ufasaha kujua mifumo hii ambao ni uwekezaji mkubwa sana wa nchi.
Mkutano huo umebebwa na kauli mbiu inayohanikiza usimamizi wa utendaji kazi katika utoaji wa huduma, nafasi ya TEHAMA katika kuimarisha utendaji kazi katika utumishi wa umma.
Is very critical, and it resonates very well with the mandate of APAM. Number one, ICT has become the most effective driver of efficiency and effectiveness of service delivery.
Jumuiya hiyo inayofahamika kama Tanzania Association for Public Administration and Human Resources TAPA HR imesajiliwa rasmi tarehe 14 Juni mwaka 2023 kwa namba za usajili S.A.23542, na kupitia ofisi yako waajiri walielekezwa kuwajulisha watumishi katika kada husika ili waweze kujiunga na jumuiya hiyo, ambayo baadhi ya watumishi waliopo hapa ni wanachama na wengine wanaendelea kujiunga tayari. Aidha, hatua itakayofuata ni jumuiya hiyo kupata uongozi wao na kujiendesha yenyewe, kwa kuwa uongozi wa APAM ulipewa jukumu la kuratibu uanzishwaji wa jumuiya hiyo katika kipindi cha mpito.
Mkutano huu ni muhimu sana. Kama tunavyojua, hatuwezi kupiga maendeleo mbele Bila kuwa na rasilimali watu ambayo imeandaliwa vizuri, lakini pia kuweka mikakati mizuri ya kuendelea kutumia vizuri rasilimali watu ambayo tunayo ndani ya nchi yetu, lakini kuweka mikakati mizuri ya pia kuona kwamba tunakuwa na rasilimali watu ambayo inaweza pia kuwa na ushindani ndani ya nchi yetu, lakini pia ndani ya bara letu la Afrika na nje ya mipaka ya bara letu la Afrika. Lakini kwa sasa ninajua mnaendelea kujadili juu ya umoja huu au chapter hii ya Tanzania kwenye swala hili la utawala wa umma na management ya rasilimali watu.
Mkutano huo wa siku tatu ni wa 11 kufanyika tangu APAM ilipoanzisha tawi lake hapa nchini. Ramadhani Mvungi, Azam News, Arusha.